Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ya, kama unavyofahamu weekend iliyopita kulikuwa kuna mashindano ya CAF kwa upande wa CAF Champion League, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na Confederation ya ile kombe la shirikisho, za mechi za mkondo wa kwanza za robo finali zilifanyika na tukaona wawakilishi wetu wa Tanzania, klabu ya Simba pamoja na Yanga. Of course wote wameanza vizuri na wanatia matumaini ya kuqualify kwenye next round kwa maana ya nusu finali. Yanga naye kule Port Harcourt kule Nigeria alicheza na Rivers na wenyewe naye pongezi kwa Nabi. Ya naye aliwaheshimu wapinzani. Uliona hata kikosi alichopanga, ya alianza kwa kuwaheshimu kwamba watu wanacheza na Yanga alianzia away. Unajua kwamba hii mpira wetu wa Kiafrika tunasema kwamba home ground advantage. Ya na zile record za Rivers kule amecheza mechi nyingi. Nadhani kama juzi Yanga ndio kavunja mwiko, ilikuwa ni miaka 7 nasikia, sijui, I'm not sure kwamba alikuwa hajafungwa. Kwa hiyo hizo tahadhari zote Yanga walizichukua ya na kuwezekana kuweza kupata matokeo. Uliona wameanza mabeki wale Yanga walianza kucheza kwa kudhibiti, kuhakikisha kwamba hawafungwi kule ugenini, au kama watafungwa basi hata aidha ni goli moja au hata draw. Kwa hiyo waliwini kocha Nabi kwa panga wale. Tuliona kipindi cha kwanza, tuliona mpira ulikuwa ni mzuri, lakini kipindi cha pili Nabi baada ya kuwasoma akaamua kufanya sabu za kuingiza mawinga wale wenye kasi Morocco pamoja na Tuisila, ya na wenyewe kidogo waliongeza kitu. Tuliona hata lile goli la, ukiacha goli la kwanza ambao lile Mwamnyeto alitoa penetration pass kwa Kalala Mayele. Ile goli la pili uliona sasa kasi ambayo nisema ile kasi ya Morocco ilisaidia ile shambulio la kujibu, ile counter attack. Muone mpigwa beki kakosa, Yanga kutoka mshambulio ikapigwa ndefu, watu wote wakaanza kukimbia. Morocco uliona alikimbia to the maximum, alikuwa paka anapepesuka. Yaani alikuwa anataka hadi kuanguka, kaichopu kwa akaona bora asipoteze ule mpira akampigia Mayele. Mayele naye akaiswitch kwa Mwamnyeto ambaye alikuwa kaishasogea. Mwamnyeto naye akafanya kama anataka kufunga kama goli alifunga Mayele mara ya kwanza, lakini akamrudishia tena Mayele. Na kipa alikuwa kaishatokea kwa sababu kipa alikuwa anajua tu obvious ataichoka, lakini Mwamnyeto akamrudishia Mayele, Mayele akafunga goli jepesi. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo. Sasa zile zote zile ni tactics zile za mpira, kwa sababu huwezi ukashambulia sana kule ugenini na ni mechi ya mkondo wa kwanza. Mechi ya mkondo wa kwanza tunajua na Yanga alianza kule ugenini. Alikuwa ni kujilinda na kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo Yanga na Nabi na wenyewe waliwini kwa staili hiyo. Kwa hiyo nadhani ni kuwasoma wapinzani na kuwaheshimu. Na kuheshimu, sio kwamba watu maana hata Nabi nilimsikia alikuwa huku watu walikuwa wanaongelea kwamba ni kisasi, ni kisasi. Nabi akawajenga kisaikolojia wachezaji wake, akamwambia bana, kwenye mpira hamna kisasi. Tuko hapa kwa ajili ya qualify kwa the next stage. Na hizi mechi za mtoano ni it's about to move to the next round, sio points. Mwisho wa siku unakuja kusema kwamba nimepata pointi ngapi. Kwa hiyo nadhani nao waliwini kwa staili hiyo tu. Kwa hiyo kongole kwa Simba na Yanga kwa mechi za mkondo wa kwanza za mashindano ya robo finali ya klabu bingwa na shirikisho. Sasa kazi inakuja kwenye kumaliza hizo dakika 90 za kwanza, sasa inakuja kwenye kumaliza dakika 90 za pili na kuona nini tutavuna kama Watanzania.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.